Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
KineMaster zipo za aina nyingi, ila mimi natumia KineMaster Diamond ambayo hii KineMaster ni full unlocked kila kitu. Na leo nitaenda kufundisha somo ambalo la kutengeneza logo yako, kama wewe ni graphic au wewe ni editor wa picha wa nini. Nitaenda kufundisha kuedit logo ambao unaweza kuwa na permanent logo yako. Okay, unachotaka kufanya ni kwenda hapa, kwenda kwenye empty project, na ukifungua itakuja kama hivi hapa. So unachotakiwa kufanya ni kutafuta background. Okay, kama hivyo. Ya, utaweka background yako kama hivyo hapo. Ya, na hapa labda ukitaka background yako iwe nzuri, labda nyingine picha huo umetengeneza kwenye PixelLab. Nadhani wengi mnajua application au PicsArt, zote zote ni nzuri. Okay, unachotaka kufanya ni kama hivi hapa, kwenda kuchukua ile picha yako ambayo ulishaitengeneza kule kwenye PixelLab au PicsArt na kuileta hapa. Yeah. Okay, hivyo utachagua jinsi picha yako unataka iingie hapa, kuchagua ni hapa, scale up au hiyo sawa. Ukishamaliza utakuja kuchukua kuangalia tena unavyotaka itoke. Ni unataka itoke hivi, then utaipunguza ukubwa. Okay, kama hivyo hapo. Okay, utaenda kuandika labda maneno unayopenda kuweka, labda edit by. Mimi napenda kuweka hapa labda edit by, editing by, edit by. Utachagua na inavyotaka ingie. Muone, utaweka hapo, utaisogeza labda hapo ili iwe inakuwa nzuri hata kidogo. Kinachofuata utachagua font. Ya, kinachofuata utachagua color. Ya, kama hivyo. Utapandisha hapa kuangalia, hii itakuja hapa hivi. Okay, yataweka namna inavyotaka kuingia. Ya, muone kama hivyo hapo. Alafu kingine unachotaka kwenda kuweka ili uipambe logo yako. Okay, hivyo.
Utaweka image yako hii, sawa? Okay, tuangalie jinsi inavyokaa hivyo. Na pia hapo unaweza ukaweka, huwa unaangalia kwa hivi, ukaweka kitv cha hapa chini kama hivyo, huwa unaangalia hivyo, ukiplay kama hivyo hapo, ya umeona, ya umeona, ya umeona. Kwa hiyo utakaa kama hivi hapa. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaweza kutengeneza logo yako ambayo unaweza kuweka kwenye video yoyote ile, ya hivyo. Na ukija kwa juu tena, ya kama hivyo hapo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike hapo chini.